Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapromoti nishati safi ya kupikia ikiwepo matumizi ya gesi pamoja na umeme. Lakini kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini tunajaribu kutoa elimu kwenye matumizi ya gesi pamoja na umeme. Kwa maana kuna majiko ya umeme ya kupikia pamoja na majiko ya gesi ya kupikia. Mfano tukianza na majiko ya umeme ya kupikia, lazima jiko lako ambalo unanunua liwe imara na unalikagua mara kwa mara. Kwa maana kwamba umeme unaweza ukasababisha moto kupitia kwenye jiko. Mfano unapika labda na mafuta. Mafuta hapo kidogo ndio umetumbukiza vitu vya maji, litalipuka lile jiko. Kwa maana yale mafuta yatakuja juu, yataunguza vitu vilivyokuwa karibu na jiko. Maana huwezi kusema umeme umesababisha moto. Maana hapo ni mapishi yako pamoja na mafuta yamesababisha moto. Na wananchi wengi kutokuelewa, mara nyingine wanatuhumu shirika. Lakini TANESCO wanapokupa umeme, jukumu la mwananchi ni kuanzia kwenye mita kwenda ndani, ile ni jukumu la mwananchi. Na kuanzia nje kwenye mita kuelekea kwenye nguzo ni jukumu la TANESCO. Kwa hiyo uelewa wananchi bado hapo, kwa sababu vyanzo vingi vya moto ambavyo vinasababishwa mara nyingine na kutumia vishoka ambao hawakusajiliwa na taasisi za serikali, kufanya wiring kwenye nyumba zao. Baada ya hapo wanafanya matumizi ya umeme, na pia wanakaa muda mrefu bila kukagua miundombinu ya nyumba zao na maeneo yao ya biashara au maeneo ya starehe. Kwa hiyo kuna jukumu kama mwenye mali akague maeneo hayo.